A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan ndugu zangu, ama biidhnillahi yarhamukumullah, siku hii ya leo ninakuja na ndoto yangu maisha yangu, au ndoto yako maisha yako. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuiona ndoto yako si lolote si chochote. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Leo nazungumzia firashun fil manami, yani kuota godoro, ukaota godoro katika usingizi wako, katika ndoto yako, ukaliona godoro si katika ndoto. Nini maana yake? Basi twende pamoja tuweze kuona mazuri kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini kabla sijaendelea, ni kuombe hapo chini ya video yako kuna maandishi yameandikwa subscribe, yabonyeze hayo maandishi mara moja, itakuja alama ya kengele, na hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa, na kila tutakapoweka kitu kipya hapa, basi utakuwa ni mtu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo inshallah. Leo tunazungumzia godoro usingizini, ndoto ya kuota godoro. Tunaanza na nukta ya kwanza. Tunasema mtu anapolala kisha akaota godoro au tandiko, Tandiko ni yale ambayo mara nyingi yanatumika kwa sufi, yanaitwa matandiko yale. Basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba huyo ni mwanamume anayependa mambo ya wanawake na kujipamba kama mwanamke. Pia ndoto hiyo inajulisha vito vya mambo ya kike. Sasa angalia, yawezekana akawa kuna shoga yupo jirani yako hapo. Wale wanamume wanaitwa mashoga wale. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota godoro usingizini, tunasema firashu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa godoro au tandiko umelibadilisha kuwa katika hali nyingine, umelibadilisha limekuwa katika hali nyingine, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utaoa mke mwingine na utamwacha mke uliye naye wa kwanza, yani bi mkubwa utamwacha, utaenda kuoa bi mdogo huko, katika hali za namna hiyo. Ukiona godoro liko katika hali ya namna hiyo. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota godoro usingizini, tunasema firashu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kwamba godoro au tandiko lake limehama, godoro au tandiko lake limehama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba mwanamke uliye naye atabadilika kutoka katika tabia yake ya kawaida na kuwa na tabia mbaya. Hiyo ndiyo maana ya nukta ya tatu ya ndoto hii ya firashu fil manami, kwamba godoro katika ndoto. Ama nukta nyingine ambayo ni nukta ya nne ya ndoto ya kuota godoro usingizini, tunasema firashu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa godoro au tandiko lake la kwanza katika maisha yake limebadilika na kuharibika, limebadilika na kuharibika kutoka katika uzuri wake, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba hakika muda wa ajali ya mwanamke imekaribia, au utakuwa sawa na godoro au tandiko ulivyoliona. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya nne ya ndoto ya kuota godoro usingizini.
Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota godoro usingizini, tunasema firashu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa ameliona godoro lake limekuwa jipya tena liko safi kabisa, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba mwanamke wako wa kwanza atarudia kuwa mrembo kweli kweli. Mwanamke wako wa kwanza atarudia kuwa mrembo kweli kweli, na hali yake na muonekano wake utakuwa wenye mvuto. Hiyo ndiyo maana ya nukta ya tano ya ndoto ya kuota godoro usingizini. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota godoro usingizini, tunasema firashu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona pahala lilipo godoro lake kuna godoro jinginelo. Pahala ulipoliweka godoro lako ukaona kuna godoro tena jingine lipo hapo, na pengine hilo godoro likawa zuri kushinda lile la kwanza la zamani, au likawa baya kuliko lile la kwanza ulilokuwepo nalo zamani. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Tunasema utaoa mke mwingine, uzuri wake, uzuri wa mwanamke huyo utakayemuoa au ubaya wake inategemeana na uzuri au ubaya wa lile godoro la pili uliloliona. Hivyo ndiyo maana yake ya nukta hii ya saba ya ndoto ya kuota godoro usingizini. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota godoro usingizini, tunasema firashu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa analipiga pasi godoro lake. Unalipiga pasi godoro lako kisha akaliweka pembeni baada ya kuwa ameshalipiga pasi lile godoro, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utamtelekeza mkeo au utamtelekeza mumeo na utamkimbia katika hali za namna hiyo. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota godoro usingizini, tunasema firashu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaliona godoro katika mazingira au sehemu asiyoifahamu, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata ardhi. Sifa ya ardhi hiyo itategemeana na muonekano wa lile godoro lililoweza kuliona. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota godoro usingizini, tunasema firashu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaliona godoro usilolijua ni la nani. Wewe umeona tu ni godoro, lakini mwenye lile godoro humjui ni nani, au ukawa unalijua ni la nani, ukawa unalijua lile godoro, si godoro la fulani hili, godoro hilo likawepo juu ya kitanda, ukaliona lipo juu ya kitanda, ingawa umeshalijua kwamba ni godoro la fulani au hujui ni godoro la nani, lakini lipo juu ya kitanda na kitanda hicho kikawa hakijulikani ni cha nani, kisha ukajiona upo juu ya godoro na juu ya kitanda hicho, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapata uongozi mkubwa, utapata cheo kikubwa, utakuwa mtu mwenye kujiweza kwa wanamume na kuwafanyia vitimbi na jeuri. Katika hali za namna hiyo. Hiyo ni nukta ya 10 ya ndoto ya kuota godoro usingizini. Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kuota godoro usingizini, tunasema firashu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kalala juu ya godoro lakini hapati usingizi. Umelala juu ya godoro lakini hupati usingizi, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba kuna nguvu za kiume wewe. Wewe kazi yako ukipiga kimoja tu basi umelala wewe. Wewe kazi yako ukimwona mkeo au mwanamke wako unaona kama mwanamume mwenzio, hiyo ndiyo maana yake. Subhanallah. Maana yake tunasema huna nguvu za kiume na unatamani sana kumwingilia mkeo lakini inashindikana. Wewe kazi yako tu kuchukua kitanga cha mkono na kuweka tu pale basi unakoroma. Sasa hiyo ndio maana yake. Nikana kwamba Mungu anaongea na wewe, amka mzee, baba, kaka, zinduka basi eti. Kila kitu kina tiba zake eti. Kama sisi nyumba ya tiba na dua, mbona tunazo dawa nyingi? Kuna dawa inaitwa kisaku wa kuku, kuna dawa inaitwa mrungurungu, kuna dawa inaitwa mringoti chuma, kuna dawa inaitwa kileme ya tembo, kuna dawa inaitwa Superman.
Zote hizi ni aina za dawa za kuweza kumfanya mtu awe ni baba la nguvu. Sasa mpaka Mungu anakuja kuongelesha kwenye ndoto. Ah, shekhe, changamka bana. Ama nukta ya 12 ya ndoto ya kuota godoro usingizini, tunasema firashu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kuna mtu analichana godoro lake, basi ndoto yako inakujulisha ya kwamba mkeo atatoka nje na kutumiwa na mume mwenzio. Hiyo ndio maana yake, maanake mkeo ataenda kuchepuka, ndio maana yake. Ama nukta ya 13 ya ndoto ya kuota godoro usingizini, tunasema firashu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kanunua godoro jipya zuri katika hali za namna hiyo, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba huyo ni mwanamke mzuri aliyejistiri. Lakini nukta ya 14 ya ndoto ya kuota godoro usingizini, tunasema firashu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa godoro lake linachanika au limechanika, basi ndoto yake inamjulisha kwamba mwanamke wake ni muharibifu, ni fisadi. Ama nukta ya 15 ya ndoto ya kuota godoro usingizini, tunasema firashu fil manami, mtu anapolala kisha akaliota kuwa kalichana godoro lake akaenda kulalia godoro ambalo si la kwake, la kwake kalichana, halafu kaenda kulala kwenye godoro ambalo si la kwake, basi ndoto yako hiyo inakujulisha ya kwamba utampa talaka mkeo na utahamia kwa mwanamke mwingine. Hizi ndoto zinaweza kukuumbua shekhe. Anaweza ukaja Shekh Hamisi, hebu nifasirie ndoto bwana, mimi nimeona godoro lingine, nasema oh, punguza umalaya. Natasikia tu nakwambia shekhe, punguza umalaya. Ah, punguza umalaya ndio nini? Ah, punguza umalaya ndio tunakusuta. Ama nukta ya 16 ya ndoto ya kuota godoro usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa amelala katika godoro lake, basi ndoto yako hiyo inakujulisha utasalimika na hofu ulionayo, lakini pia inaonekana umesahau sana ibada ya Mola wako kipenzi. Ikhwani, naishia katika nukta ya 16 kwa siku hii ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukumullah. Nitakuja nukta nyingine zinazoelezea godoro kwa wakati mwingine na siku nyingine biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini usidharau ndoto yako, usiitupe ndoto yako, usione ndoto yako si lolote si chochote. Wallahi, ndoto ni kitu muhimu sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ndoto zipo aina tatu kuu. Kuna ndoto ya bishara yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, kwa maana Mwenyezi Mungu anaongea na mja wake. Lakini pia kuna ndoto ya shetani, yani shetani anaongea na mfuasi wake. Ama ndoto nyingine ni ndoto ya nafsi yako wewe mwenyewe. Sasa utajijuaje upo katika kundi gani? Ni vyema ukampata mfasiri aliyokuwa mzuri na akaweza kufasiri ndoto yako na kukupa kinachoendelea katika maisha yako, na kisha utachukua jitihada za maksudi za kuweza kuondosha au kuvuta kheri kwa idhini yake subhana. Inshallah niishie hapo. Ni mimi Sheikh Hamisi Suleimani wa Nyumba ya Tiba na Dua, niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.